Leo hapa umeniita, mimi nikajua unaniitia chabana, unamchanganya, umekuta mgeni hapa, shida ikoje? Kuna nini hapa?
Huyu mume wangu. Mume wangu nataka nikupe utambulisho mfupi tu.
Sawa, haina shida.
Baadaye tukiwa ndani tutambulishana vizuri, ila kwa ufupi.
Yeah. Okay. Haina tabu.
Huyu mimi rafiki yangu tulikuwa tumesoma wote.
Ah, okay.
Unaona mazingira aliyomkuta yeye? Yaani ni mtu ambaye kashapatwa na msongo wa mawazo mkubwa sana.
Of course, yeah.
Hivyo kaniomba aje kukaa na mimi kama wiki mbili tatu au miezi miwili. Baadaye atakapokaa sawa, basi.
Haina tabu.
Rafiki yangu, huyu ndio mume wangu.
Mke wangu. Asante shemeji, karibu sana. Hapa sisi tumepanga chumba na sebule, kwa hiyo feel at home. Ya, kwa sababu mimi na mke wangu hatuna watoto, hatuna mtoto, kwa hiyo tukasema tuchukue chumba za sebule, chumba na sebule kinatutosha kwa sisi wawili 2 months. Yeah, welcome. Okay. Karibu sana.
Basi bwana.
Okay, thank you.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda
Mimi niko naenda nani? Pale gereji pale kwa sababu kuna kitu kinaitwa Exodus. Exodus imeungana na Filipo. Kwa Filipo nataka nitoe niweke engine, pump engine, kwa hiyo ndio watakwenda gereji hapo. Kila kitu kitakaa sawa.
Filipo?
Filipo hujui imeungana na pump engine.
Haya, wasalimie.
Okay.
Mume wangu letee big boy.
Big Bob. Wanapenda Big Bob. Shemeji, tuzoee bwana. Tuzoee. Sawa sawa. Bwana, sikiliza bwana. Nakuomba tafadhali. Wewe umekuja hapa kuniharibia ndoa yangu. Chonde chonde, nakuomba. Wewe kama umekuja kuharibu ndoa yangu, tafadhali tafadhali nakuomba usiharibu ndoa yangu. Kama vipi ondoka. Sio tena mambo ya kijinga. Tu umenielewa vizuri?
Niondoke? Hey, yani hapa ninachokijua hapa nimekuja najishikiza mpaka nitakapojifungua. Sio unanielewa?
Wewe, yaani wewe unijui. Nasemaje? Wewe unijui hapa utaondoka na nitahakikisha unaondoka iwe isiwe. Sasa ujinga mimi.
Labda sio mimi. Nakwambia labda sio mimi. Yaani mpaka nijifungue, yani kama hutaki namwambia mke wako, yani namwambia kwamba nina ujauzito wa mume wako. Sio unanielewa? Yaani hapa ili twende yake bini yake ninajishikiza mpaka nitakapojifungua ndo nitajua nitachokifanya.
Wewe basi kama vipi umesikia nani? Basi hakikisha basi mke wangu asijue hiyo siri.
Ah, hawezi kujua. Ila ukianza kuleta mambo yako mimi nitamwambia, wala haina shida.
Hakikisha basi asijue mke wangu, umesikia?
Hawezi kujua.
Umenielewa?
Usijali.
Mtoto mtoto. Umesikia? Wewe nenda. Nenda mimi nenda kidogo. Makasi hapa shushu. Kakaangu. Kaka Huseni Kitambi, kaka nina shida kakaangu, naomba unisaidie kakaangu. Nimempigia Jeremia nimempigia. Kanambia hizo dawa hana. Sasa wewe utakuwa unayo. Hapo kuna duka la madawa, nataka dawa ya kutoa mimba. Dawa yoyote ya mitishamba nataka ya kutoa mimba ndugu yangu, kwa sababu kuna kesi. Kuna mtu huyo zumbukuku ulimwengu uko huku huwezi amini. Kaja nyumbani kwangu, kaniletea mzigo eti anataka kuivunja ndoa yangu kwa mikono yake miwili, wapi na wapi. Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Nasemaje? Yani nisikilize. Hiyo mimba mpaka ujauzito una miezi 3. Kwa hizo dawa ulizokuwa nazo zinatoa ndugu yangu. Wewe naomba unisaidie. Yaani naomba unisaidie kwa sababu gani kakangu? Mimi sitaki kuzaa nje ya ndoa. Mke wangu mimi bado nampenda. Mimi mke wangu alafu mkorofi, akijua mimi nimezaa nje ya ndoa, tutagombana, mimi nitapewa talaka, huwezi amini. Alafu mke wangu bado nampenda kaka Hussein Kitambi. Wadai naomba unisaidie kakangu, mimi nakufa. Mimi nakufa na unajua ndoa na una wewe mwenyewe si unajua uko jinsi ulivyoniozesha huyu mwanamke. Huyu mwanamke nampenda, ukoo unampenda, familia inampenda. Sasa mimi nitafeli mimi kakaangu, nisaidie mimi, mke wangu ataniacha. Basi mtume Rajabu Majora hapo. Alete mpaka hapa. Hiyo dawa alete mpaka hapa, mimi nitamtoa hata mimi mwenyewe, asipokunywa nitakunywa mimi mwenyewe ile maji itoke. Kwa nkinywa mimi nakufa, akinywa mwanamke afi, anatoa mimi. Sawa kaka. Nakutegemea kakaangu. Safi. Namna hiyo mimi ndo ninavyopenda hivi.
Unanileteaje mzigo kwenye familia yangu? Wewe mke wangu mimi atanichukuliaje? Mimi mwenye mzigo kwenye hii familia. Kwa sababu mimi nipo baba yake aliniambia wewe umuoe huyu ili mimi nikupe mali, nimeoa ndo nimepewa mali. Sasa nikugundulika na mimi nimemtia mtu mimba pembeni. Si nitaonekana mimi sumbukuku ulimwengu kwa huku. Anzuani, mimi nitaonekana anzuani, mimi si nitaonekana mwehu mimi. Mimi sitaki namna hiyo bwana. Shida gani jamani?
Kuna shida gani? Naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini. Kwa taarifa yako, yani hapa mimba sitoi.
Nakusikia.
Sijui unanielewa?
Sasa nani alikwambia mimi nataka nitoe hiyo mimba?
Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Unaagiza dawa za kunitoa mimi mimba.
Kendi, kwani kuna shida gani wewe ukitoa hiyo mimba? Kwani shida iko wapi jamani mpenzi wangu wewe ukitoa hiyo mimba Kendi?
Ulivyokuwa unanitumia, kwa taarifa yako, mimba nalea, mtoto nazaa na ninazalia hapo hapo kwako.
Lakini Kendi mke wangu mimi sitaki ajue, ya Mungu mimi naomba mke wangu asijue kwa sababu akijua mke wangu mimi.
Sasa ndo nakwambia ukiendelea na hizo vurugu zako nitakukomesha. Yaani nitakukomesha. Yaani nitahakikisha roho yako inatapatapa hivi, ukae kwa raha.
Wewe umepanga tu niue. Haki ya Mungu wewe.
Nimepanga kuue.
Sasa kwani alikuelekeza hapa kwa mke wangu ni nani? Wewe fikiria nani who will tell you my house is here, my home.
Utajua who tell me au who is nini. Endelea na hizo program zako.
Huyu mwanamke atakuja kuniua. Huyu mwanamke atakuja kuniua na mimba mimi nitahakikisha naitoa. Iwe isiwe na mimba naitoa. Hata kwa kijiti nitaitoa. Sure. Hapa kwangu huku mimba naitoa. I swear to God. Say that. Yes.
Hivi kwanza nimekumbuka kitu. Hebu niambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Na imekuwaje mpaka imefikia hii hatua ya kuona unatangatanga bila hata ya faida mtoto wako?
Story. Nilikuwa na mwanaume wangu naishi naye. Amenipangia chumba, kanilipia kodi ya miezi 6. Imefika miezi 3 akapata safari. Ameenda South Africa.
Kumbe ulikuwa una shavu la kwenda. Wewe ikawaje? Mpaka sasa hivi bado hamuwasiliani, tayari ndio mshamalizana.
Yaani baada ya kwenda huko akawa hapatikani, yani tulikuwa tunawasiliana mwanzoni, mwisho siku akawa hapatikani, sielewi kapata matatizo gani. Na hapo sasa kodi yangu imeisha, ndio maana naona natangatanga hivi mtaani, yani hata sielewi.
Basi usijali my dear. Hilo unalopitia ni kama Mungu angekuwa fundi, ni kama Mungu fundi zaidi, ila ana uwezo wa kunibadilisha mimi nikawa wewe kwa mimi. Usijalala nini? Kuwa huru hapa nyumbani kwako. Sawa my dear? Tutalea, tutakula jivu na mlali. Sawa? Usijali. Haki ya Mungu. Hivi vipi yule Dani yupo?
Nani?
Dani yule alikuwa anauza duka kwa mama Mary yupo?
Yupo, ataenda wapi? Yupo kajaa tele.
Jamani, alikuwa anakupendagana hivi.
We, ana wivu kwa sasa, atafanyaje? Ndio nishakuwa nina kitoto sasa. Atafanyaje? Atalea mtoto?
Haki ya Mungu. Haya bwana.
Mke wangu bwana, kuna kitu ambacho natakiwa nizungumze na wewe, it's very important. Ni kwa maana unajua sasa hivi tushaongezeka We are added. Wazungu wanasema hivyo, we are added and we are included and we are excluded. Most of that is tunatakiwa tujue kwamba kuna vitu tunatakiwa viongezeke kwenye maisha yetu pamoja na ndani hapo kwa ujumla. Kwa sababu unajua tuna mgeni ni mgeni wako, ni mgeni wangu mimi. Kwa hiyo nafurahi kwamba nyumba imekuwa na furaha kwa kifupi. Tunatakiwa tuongeze mahitaji ya chakula, chakula kiwe kisikauke anytime. Tunatakiwa tuongeze mahitaji ya mavazi pia tuongeze mavazi. Unadhani kiguo chake kile mimi sijapendi.
Hey. Sikiliza nikwambie. Umeongea, umejaribu sana, nimekusikiliza vizuri tu mume wangu. Ila hapo pa kupanga bajeti kwa mgeni wangu mimi mwiko tena ukome. Mgeni yule mgeni wako, mgeni wangu mimi.
Sasa mke wangu
Mgeni wako wa kwangu mimi. Jibu wa kwako wa kwangu mimi.
wako.
Kama wa kwangu mimi unapangaje bajeti? Eti kula, eti kuvaa, hadi kuvaa. Wewe
Sasa umeona nguo zile, kile kiguo kifupi kama mvuvi anavaa.
cha kwako. Mbona upo hivyo unataka nikuhisi vibaya sasa? Si ndio mume wangu unataka kuvunja uaminifu kwangu?
Mke wangu ni wewe, mbona umejistiri hivyo? Wewe mwangalie jinsi alivyo, yani kama mkwezi, yani katoka kupanda nani mnazi, maskini ya Mungu. Sasa vile kiguo mimi hakijapendeza kwa sababu hata majirani wataisikia mimi yule, yani nimemleta begi tatu, afu begi tatu yenyewe hajipendi. Mimi sipendi na mimi namna hiyo. Sasa tunafikiri tunakaa kwenye nyumba kama hii mke wangu.
What the problem it is?
Nimemaliza. Sitaki tena kuhusiana na neno swala la shoga yangu mimi. Sijui habari ya kula, habari ya kuvaa, habari ya kuoga. Hayakuhusu suti wala tai. Sawa? Iwe mwanzo na mwisho nimemaliza.
Nimeona nimemaliza mke wangu. Na mimi siongei chochote. Maana si ndo mwanaume wangu tena. Mimi mwanamke mwanaume wangu tena. Hapo utanipangia.
Basi.
Mke wangu unajua.
Usirudie, umesikia?
Asirudia mke wangu unajua kulegeza wewe. Anyway, ukishika ndevu tu mwezi waka. Ah, wewe mwanamke utaniua mimi. Na unajua ugonjwa wangu yani mimi nitafoka tu ukishika ndevu tu. Ah, wewe mtoto. Basi natosha bwana, tuko nje hapa bwana, ipendeze. Na ukishika ndevu. Watu wanaweza kusema kama kuku wale wana popote tu wale. Kwa inakuwa ipendeze.
Alafu maji yako nimekuwekea iliki nyingi leo.
Nimekuwa kaa chai tena. Unajua nilipita pale sehemu akasema kwani hapa mchai chai nani mwiliki umepandwa wapi? Mimi nikalopoka mimi kaka nimeoga maji ya iliki. Sasa mke wangu sasa kuna siku uliniwekea viungo vya pilau kabisa. Yaani pale kasoro futa tu ndo limekosekana. Mbita sokoni, we! Hilo pilau linapikwa wapi? Nikamwambia mwezi wa Ramadhani, nasogea karibu nikaone kaka jungu la pilau maskini yangu. Bora kuacha sasa hivi.
Sasa hivi nimepunguza, nataka kidogo kidogo.
Taratibu punguza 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 ndio kwa afadhali. Kile kipindi tulivyokuwa mara ya kwanza kile, ai! Wewe mwanamke ulikuwa na sifa eh. Yaani mpaka sabuni unainyunyiza kwenye udi hivi.
Ni wajibu wangu mume wangu.
Hao ndo wajibu wewe. Hata unamia wajibu wangu na mimi kukupa raha duniani.
Sawa bwana.
Au mtoto wewe.
Mchu.
Yaani amekusetea.
Acha hizo bwana, sitaki.
Oh, ntekinya sasa mke wangu. Twende ndani bwana, mambo mengine ujue una vingine vimesimama hapa viseme. Twende. Mimi mke wangu kashajua kila kitu na ana mashaka na mimi. Sasa nakwambiaje wewe kama vipi? Funganya virago, kusanya kila kilichokuwa chako, uondoke. Mimi mke wangu nampenda. Na mke wangu mimi na mke wangu tuna miaka mingi tumetafuta mtoto. Mtoto tumemtafuta wewe mpaka tumechoka, tuna maana mayai tunakaangia kuku tu, tunakaangia chips. Sio umeelewa? Na mimi wewe bado nakupenda. Wewe nakupenda, mke wangu nampenda. Wewe unafikiri nitafanyaje mimi? Mbona bora. What can I do? What can I do? Whatever the best. Sasa nachoona njia sahihi ni wewe ufanye uondoke hapa, mimi utaniharibia ndoa yangu, mimi mke wangu bado nampenda. Na kumpenda mke wangu ni ile tu kwa sababu kwao kuna hela, lakini mke wangu hana uwezo wa kushika ujauzito. Wewe uone kuna frame karibia 7 hapo kwao. Kila frame moja tunaingiza zaidi ya 300,000. 1,100,000 na 200,000, 1,100,000 na laki ngapi tunapata kwa mwezi. Mimi maisha yangu nitaweka wapi wewe? Ukikuangalia maisha yako pangu mpaka kutia mchuzi. Na bado nakupenda, mimi nitafanyaje? Bora nipende kwenye hela nakwambia. Si umenielewa Ken? Kocha msingi. Umeelewa vizuri shemeji? Wewe hapo cha msingi jali nani?
Wewe
Kwema mke wangu. Niko naongelea shemeji yangu hapo, tuko naeleweshana masuala nani kwamba
achana na hiyo hiyo, tukae hapo kwenye nani. Sikia nikwambie mume wangu. Umeongea maneno mengi na hakuna hata moja ambalo sijalisikia. Ndio maana mimi nilikuwa naishi na wasiwasi sana na huyu binti. Muda sana tangu alipoingia humu ndani nilikuwa na hofu. Bali ni rafiki yangu lakini nilijaa sana na wasiwasi. Wakati mnatoka mnatongozana kuja huku kuongea, mimi nilikuwa nafuata kwa nyuma. Nimesikia upuuzi wako wote uliokuwa unaongea na mwenzio.
sijamtongoza, lakini mimi eti mimi nilikutongoza.
Mpumbavu wewe. Na wewe hapo. Hivi mwanamke gani hauna huruma na mwanamke mwenzio? Eti bwanangu mimi alinipangia chumba sijui miezi 6 miezi 3 akaondoka. Bwanangu mimi yupo South. Huyu yupo South. Yupo South huyu mgalanyago mwanamjaruta pala mia vikuta akhera hayupo duniani anatafutwa. Ndio yupo South Africa huyu. Naongea na wewe mwenye penzi la chulo julikani umesimama hapo ulipo wala umechutama. Sikia nikwambie. Wala usijali, usitaki muungane sijui yeye, achana naye. Mimi mume wangu nimeamua kama unanitaka utanifuata nyumbani. Yaani mguu na waitu ndio naondoka. Baki na huyo kimada wako, baki na huyo anaweza niachie.
Nani?
Nisamehe.
Nani? Umesikia? Sasa mimi sura yangu nitaweka wapi? Unaona mbona mimi sura yangu nitaweka wapi mimi?
Mimi mke wangu nampenda, angalia umeniharibia maskini yangu. Mimi mzuri wangu mimi hapana. Nini?
Mimi ndo nimekuharibia, ndo umeniharibia.
Wewe umeniharibia maisha yangu mimi, mke wangu bado nampenda. Wewe unaona tunafanyaje?
Sasa mimi naenda wapi?
Wewe uende kwenu.
Niende kwetu.
Enda kwenu, mimi niache mimi.
Hauondoki.
Siondoki.